Ujumbe huu, Yesu anatuona. Tuko hapa, anatuona. Popote ulipo na unapokuwepo, Yesu anakuona. Marko sura ya 6, tuwe na mistari 47 hadi 51. Tunamwona Yesu anawatuma wanafunzi wake waende tena, na wawezesha waende kabisa. Mistari ya 14 naenda mpaka 28 tunazikuta taarifa ngumu. Yohana Mbatizaji anakata kichwa. Anakatwa kichwa si kwa kosa lolote, kwa sababu ya matatizo ya mtu mwingine kule, yatoka amri, kalete kichwa cha Yohana. Lakini mistari ya 30 mpaka 44 tunamwona Yesu analisha makutano watu 5,000. Wanakula na kusaza kwa mikate mitano na samaki wawili. Ndipo 45 tuliyoisoma unakwenda mpaka pale 51, Yesu anatembea juu ya maji. Sasa kilichonivutia, yeye Yesu alikuwa nao wanafunzi wake. Naposoma mstari wa 45, 46, akawatanguliza, sema nendeni, pandeni chombo twende. Yeye akabaki anaaga makutano. Nikwambia ametoka kulisha watu maelfu. Kwa hiyo namna ya kuondoka pale akawa namna ya kuwaweka sawa. Lakini wanafunzi wake akawataka waanze kuondoka. Wakapanda mashua wanaondoka. Na kama ni baada ya kula, ina maana ilikuwa ni mchana. Maana tuliposoma sisi nasema hata ilipokuwa jioni. Maana tayari hawa wamesafiri na wako huko kwenye bahari. Yesu, andiko limesema 48, akawaona wanataabika, wanahangaishwa sana na upepo uliokuja baharini. Kwako amesema upepo wa mbisho, lakini Biblia nzuri hii inasema upepo ulikuwa unawapinga. Maana yake mwelekeo wa chombo, upepo ukawa unawarudisha huko. Lakini wanataabika wao, Yesu amebaki peke yake kule, wao wanaondoka wao, ila yeye amewaruhusu. Ninachotaka kusema hapa, Yesu anatuona. Yesu ananiona. Wakati unaendelea na ratiba zako na shughuli zako na unachokifanya, anakuona. Wakati unasukumwa sukumwa, unaguswa, unasumbuliwa, unajaribiwa, unateswa, unavurugwa, anakuona. Kumbe hata wakati unajichanganya, unajifanyia cha kujifanyia, anakuona. Yeye yuko kule mbali, wao wako baharini wanasumbuka na chombo. Kawaona, akachukua hatua, maana wanataabika, hataki watu wake wataabike. Tuseme amina. Hajisikii vizuri anapoona mtu wake anapata shida.
Yesu akaanza kwenda zake. Huyo yeye hakupanda chombo, akawa anatembea. Anawafikia mahali walipo na chombo chao wanahangaika. Biblia imesema akataka kuwapita. Unisikilize, Yesu ana hebu sema Yesu ananiona. Akataka kuwapita. Sasa nao wanaona huyu anayepita, wakamtambua. Hapo Yesu wala hakujibadilisha chochote. Alikuwa vile vile alivyokuwa naye kwenye mkutano. Yuko vile. Hajisikii vizuri anapoona mtu wake anapata shida. Yesu akaanza kwenda zake. Huyo yeye hakupanda chombo, akawa anatembea. Anawafikia mahali walipo na chombo chao wanahangaika. Biblia imesema akataka kuwapita. Unisikilize, Yesu ana hebu sema Yesu ananiona. Akataka kuwapita. Sasa nao wanaona huyu anayepita, wakamtambua. Hapo Yesu wala hakujibadilisha chochote. Alikuwa vile vile alivyokuwa naye kwenye mkutano. Maadamu uko duniani misukosuko. Mara nikashangaa, mara sikio sijui linafanyaje, mara tumbo, mara miguu, mara ukame. Eti amani si niona wanafanya hivi, wanamaanisha nini wanafanya hivi? Wanamaanisha hela. Sijajua ni walijifunza kwa mabubu kwamba yako mahangaiko mengi ambayo tunayo maadamu tuko duniani, tuko chini ya jua, lakini yuko Yesu ambaye anaona pale yule mama anahangaishwa, anasumbuka, anasumbuliwa, anataabishwa na jambo hili, anakuona, yuko tayari kuja. Maana alipowaona wanafunzi wake wanataabika, akachukua hatua, akaenda mwenyewe, anatembea juu ya maji. Akataka kuwapita. Alitaka wafanye shughuli fulani. Anasema wakadhani kivuli, lakini wakapiga yowe. Maana yake wakahitaji msaada wake. Semeni amina. Wakahitaji msaada wake. Alitaka waoneshe kitu fulani kwamba wanaweza kupata kwake. Wakapiga yowe, akawa kama anataka kupita vile, kama vile yeye hajawaona. Sasa mara nyingi tumenyamaza na shida zetu, tumeendelea kuugulia, tumeendelea kuteseka, hatujapiga yowe. Yesu amekuona unapitia hali hiyo, lakini anataka kuwapita. Anataka aone wewe ambaye unapitia hiyo hali, unajua, lakini Yesu amekuona, halafu una kitu cha kusema kwake. Wakapiga yowe, nimeipenda ile. Wakajua huyu anaweza kutupa msaada hata kama ni kivuli. Wakapiga yowe. Yesu ana majibu mazuri. Kwangu amesema akawaambia tulieni. Kwako amesema akawaambia changamka, msiogope. Ni mimi, wala sio kivuli. Yaani ni yeye mwenyewe, sio kivuli chake. Anakuja yeye mwenyewe, anahusika na jambo lako. Yeye mwenyewe anasema msiogope, tulieni, changamka. Hebu tumwamini. Ndugu yangu, muamini Mungu. Yesu Kristo aliletwa kwetu.
Anaendelea kuhangaika na sisi, anatuona kila unachopitia, magumu hayo, mepesi hayo, namna zozote unazopitia, Yesu anakuona. Anasema kwangu sema, akasema walipopiga yowe, yani walipopiga yowe kwa kweli wako hoi. Anasema tulieni, msiogope, ni mimi. Yesu anatupenda sana. Changamka, maana ya kwamba haiko shida tena itaendelea kukusumbua. Yatosha ulivyosumbuka. Yesu akishafika, Yesu akishaingia, imeisha. Alipopanda kwenye chombo chao, nakwambia upepo ukawa hauna shughuli tena. Yesu tusiwe mbali naye. Haleluya. Usiwe mbali na Yesu kwa sababu yeye anayo majibu ya hilo unalopitia ambalo sisi wapendwa hatuna. Yeye anayo majibu, tena anakuhurumia, maana amekuona tokea mbali, anawaona wale ndugu zangu wanateseka. Utajaribu kupitia kuona Yesu anahusika mno, anahusika mno na watu wake. Hakubali watu wake waendelee kuteseka. Yeye hajabadilika vile alivyowahurumia na akawaona wanafunzi wake wanataabika, akaingilia kati, akafika pale anasema wachangamke tu, watulie, na wakatulia. Upepo ukaishia hapo hapo, wao wakaenda na safari pamoja na Yesu wao. Na Yesu wao safari ikaendelea. Maadamu Yesu yupo, shida yako inaisha. Haleluya. Yesu ana mawazo mazuri, ananipenda, anakupenda. Yako mambo mengi ya kutufadhaisha, kutufanya tushindwe au tuchanganyikiwe au tuvurugwe, yako mengi. Lakini Yesu anasema tulie. Yeye anakwenda kuondoa na hayo yote. Anasema tulie, wala usiogope, maana ni yeye yule jana, leo na hata leo. Yesu wetu hajabadilika. Utajaribu kupitia kuona Yesu anahusika mno, anahusika mno na watu wake. Hakubali watu wake waendelee kuteseka. Yeye hajabadilika vile alivyowahurumia na akawaona wanafunzi wake wanataabika, akaingilia kati, akafika pale anasema wachangamke tu, watulie, na wakatulia. Upepo ukaishia hapo hapo, wao wakaenda na safari pamoja na Yesu wao. Na Yesu wao safari ikaendelea. Maadamu Yesu yupo, shida yako inaisha. Haleluya. Yesu ana mawazo mazuri, ananipenda, anakupenda. Yako mambo mengi ya kutufadhaisha, kutufanya tushindwe au tuchanganyikiwe au tuvurugwe, yako mengi. Lakini Yesu anasema tulie. Yeye anakwenda kuondoa na hayo yote. Anasema tulie, wala usiogope, maana ni yeye yule jana, leo na hata leo. Kumbe ni moja ya tabia zake na kazi yake kwa habari ya wanadamu, kwa habari ya watu wake, yeye anachungulia, anatazama. Anasema kutoka mahali hapo anapoketi, wala hangaiki, hapo hapo alipoketi anawatazama wanadamu wote. Kwa wakati mwingine tunajidanganya hata bila sababu. We, Mungu anakuona. Mwambie jirani yako, Mungu anakuona mpendwa. Basi mbona unajifyatua? Unajifanya kama huna. Yaani utashangaa mtu umepata neema, umeokoka, lakini hao unajichomoa, unajifanya kama wewe huelewi. Hata kama ile Mungu sijui na Mungu sijui yuko wapi na mwenye haelewi. Unajifanyia tu. Anasema kutoka huko mbinguni anachungulia, anawaangalia wanadamu wote kutoka hapa alipoketi, wala haji kwamba aje kwenye kona afa. Wapi? Ametulia tu.
Lakini anaona wanadamu wote. Kwa ni vizuri sana sisi ambao tumepata neema tulijue hilo, halafu kila kinachoendelea ni vizuri sana wa kwanza kumuhusisha awe ni Yesu, maana anajitabisha juu ya haja zetu. Yeye ndiye Mungu wetu, yeye alijitoa kwa hata akafa kwa ajili ya sisi, halafu hajabadilika. Jamani, Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yule ambaye aliwaangalia akawaona wanafunzi wanataabika, wanasumbuka kule baharini na kile chombo, ndio huyo huyo ambaye wewe na mimi tumemkubali leo. Kwa hiyo anaendelea kuona, anaona kila mmoja mahangaiko yako ya hayo shida. Maana hata ungeorodhesha sana ukajaribu uzieleze vizuri, na sisi uwezo hatuna wa kusaidia. Kwa mfano wewe unakabwa, kwani sasa sisi tuna uwezo wa kuwazuia wanaokukaba? Nasikia kuna kukabwa. Sasa yupo Yesu anaona hapana, iko nguvu inayokusumbua wewe, jielekeze kwa huyo, maana ana uwezo. Alipoingia tu kwenye chombo kile, upepo ule ukaishia hapo hapo. Unataka mambo yako yaishie hapo? Yesu anaona shida iko pale, anakuja mwenyewe. Lakini imeonekana yowe. Sasa yowe kinaweza kuwa kitu gani kwetu sisi? Yoba sawa, wewe sio mwalimu wa Kiswahili, lakini tuambie yowe unaelewaje yowe?
Yowe ni sauti au kelele zinazopigwa na watu wakiwa wanahitaji msaada.
Sasa nikasema hivi, yowe yetu sisi leo, yowe inaweza kuwa ni kitu gani? Yowe. Umesikia kwa sauti za chini chini? Maombi. Cha kumwambia kupiga kelele, kumwambia kwa habari ya mateso haya. Yeye anakuja mwenyewe. Hapo hatumi malaika. Anakuja mwenyewe. Alafu anashughulika na ile hali. Wewe unabaki salama. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Wewe unakuwa huru kwa sababu Yesu mwenye uweza ameingilia kati baada ya wewe kupiga yowe. Alitaka kuwapita, lengo aone wanahitaji msaada wake au hiyo shughuli na watosha. Nachotaka kusema, iko nguvu sana katika kutaka na iko nguvu mno katika kuomba, kwamba unaomba nini? Jamani, amina. Unataka Mungu afanye nini kwenye hili unalopitia? Maana ameliona, amekuona. Sasa unataka nini? Unataka kufanyia nini? Mara nyingi nikifika hapa wanawake ninawaangalia, siwaangalii vizuri, kwa sababu wanajitokeza maeneo mengi kuwa tatizo. Huyu baba amejichomeka alipofurahishwa na yule binti alivyocheza mbele za wageni wake, na wageni wamefurahi, wakafurahia uchezaji ule, wakajisikia vizuri kwamba wameburudishwa. Mfalme akatamka, anasema, binti, omba chochote nitakupa. Akaongeza hata nusu ya ufalme wangu nakupa. Mabinti mpo, wakati mwingine ushauri niendee kwa wazee wenu, kwa kina mama peke yake haitoshi. Akaenda kwa mama, mama, mzee amesema niombe chochote. Mwambie akupe kichwa cha Yohana sasa hivi, kichwa cha Yohana. Unaomba nini? Maana Mungu ameiona shida yako, ameyaona matatizo yako, anataka kusaidia, hapendi uende kuteseka, anataka ufunguliwe. Sasa unaomba nini?
Msichana amecheza vizuri, amefurahisha wageni, na mzee amefurahi vizuri, furaha imezidi, anataka mpe zawadi chochote. Binti hajatumia nafasi yake, akaona mama ni mtu sahihi. Ni kweli mama ni mtu sahihi sana, maana ni mama yako. Lakini huyo mama, hilo hitaji ulilonalo ndilo nalo. Kumbe mama analo hitaji lake, hataki maisha ya Yohana Mbatizaji. Maana Yohana Mbatizaji amemwambia kweli Herodi kwamba wewe namna hii, huyu uliyemuoa, mbona umeoa mke wa kaka yako? Sasa sio jambo zuri. Mama anaona huyu anataka kuniondoa kwenye ndoa hii. Unampa nafasi, anasema kichwa cha Yohana. Sasa ukichukua kichwa Yohana bado yupo. Nimefurahi kidogo. Nimeambiwa Yohana amekatwa kichwa. Sasa anaambia wewe nenda kachukue kichwa chako. Yohana hana habari, yuko tu gerezani. Jamani, nafika linaagizwa kutoka na kichwa kwenye sinia. Kwako amesema nini? Kwangu amesema sinia. Kwako amesema kombe. Kichwa kinaweza kaa kwenye kombe, wewe sinia. Pale kombe pale ni sinia, tafsiri ya Biblia toleo la kujifunza ni sinia. Kwa kichwa yule askari anakimbia nacho kwenye sinia. Kabidhi binti. Iko nguvu katika kutaka kwako. Na Bwana Yesu mbarikiwe. Iko nguvu katika kuomba kwako. Unaomba nini? Umejielekezaje? Binti ameshapoteza kila kitu, lakini akaona kwa kuwa hili ni hitaji la mama. Binti akapewa naye akampa mama yake. Mnapata vyote kina mama. Mbona mna nafasi zenu na watoto wenu? Angalia ni mambo gani unampa mtoto, ni mambo gani unamshauri mtoto. Kichwa amekuletea sasa, hatusomi mama sio alifanyia biashara gani kichwa kile, lakini kwa kuwa shida yake mama, hitaji lake mama Yohana asiishi tayari, kwa kwamba kichwa kitatupwa wapi? Sawa tu. Kisoma wanafunzi wa Yohana walipopata habari, wakaja wakachukua mwili wakauzika. Lakini ilikotoka ni hitaji, mtu alikolipeleka, amepeleka hitaji. Tafadhali, hebu tunaye wa kumwambia haja zetu, naye ni Yesu ambaye ameyaona matatizo yangu, ameona mateso ninayopitia, yupo tayari kunisaidia. Ni mimi tu sasa ninamwambia nini? Wanafunzi walipiga yowe, akasema tulieni, wala msiogope, ni mimi nimefika. Kama nimefika, nimeiona shida yenu. Upepo umewasumbua sana usiku mzima. Nafikiri kuna mtu alilala usiku ule, maana chombo kinashughulika. Hawaendi, safari haiendi na hawatoki hapo. Lakini yupo Yesu ambaye anaona shida yako, yuko tayari kukusaidia. Ungempa Yesu makofi ya shukrani mengi. Maana hapendi kuona ninaendelea kuteseka, hapendi kuona unaendelea kuumia hivyo. Anataka utoke katika hali hiyo. Sasa tuna 2026. Hebu tuwe na cha kumwambia Yesu ambaye ametuona na ndiye ameturuhusu hata kuingia, kama alivyowaruhusu wale kwamba pandeni chombo mwanze kwenda. Tumepewa mwaka, lakini lazima tuwe na namna ya kusemezana na Yesu. Sio vizuri na sio busara Mkristo mpaka unapiga chenga na hata maombi. Yaani unapiga chenga. Yaani nafasi ya kuomba unaipiga chenga. Sawa, una njia zingine za kupata mambo yako. Lakini nina wasiwasi, lazima uharibikiwe. Fanye mzaha, huwezi kutoka kwenye shida Yesu asipoingilia kati. Nenda kwa waganga kama utatoboa.
Wewe unayo utapata wapi? Atakwambia ukalete paka si wa rangi, mara kuku sijui yukoje. Ila wale watu ni wazuri wale, hawasemi ukalete fungu la mchicha, hakuna, leta kuku. Ila ile kuzuka kidogo wanataja rangi, yani angalau kama kuingiza ingiza kidogo uone kwamba kuna kitu special hapo. Hamna kitu pale, wewe peleka kuku tu, analiwa kitoweo. Kama akasema kalete kwamba mbonzo, we wajinga ndio waliwao, sasa kalete lete, kishaleta nakwambia jioni hiyo yuko vizuri, anaweza kachoma, anaweza kakanga, wewe unaendelea na shida zako. Lakini Yesu ameona shida yangu, yupo tayari kunisaidia, kwa ni mimi tu. Jamani, ninaposoma hivi hajabadilika. Yeye aliyehusika na wenzetu siku zile ndio huyo huyo. Tuangalie namna tunavyoenda na Mungu wetu ambaye yeye ameyaona mahitaji na shida zetu zote na yuko tayari kutusaidia. Naomba.